Walivamia shule ya msingi ya Mwamunga eneo la Voi wakilalamikia mwalimu mkuu na kamati yake kufuja fedha pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka, huku akitaka waziri wa elimu kuingilia kati na kumfurusha mwalimu huyo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Na shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Mwamunga Primary hapa Voi, kaunti ya Taita Taveta, leo hii ziliweza kutatizwa kwa muda baada ya wazazi waliokuwa na ghadhabu kuweza kuvamia, huku wakidai kwamba mwalimu mkuu wa shule hii, vile vile kamati na baadhi ya walimu wamekuwa na ubadhirifu wa fedha, na swala zima ambalo wanadai hivi sasa huende kawa wanataka mwalimu huyu mkuu aweze kuondoka, vile vile pia baadhi ya walimu waweze kuondolewa, na vile vile pia uchaguzi mpya uweze kufanya kamati ya inayosimamia shule hii. Na sasa tutakuwa tunapata fursa ya kusikia kauli ama lalama za wazazi wa shule hii.
Alafu kuna hii mambo ya GSS. Every ninio pupil anaambiwa alipe 1000 shilling. Mtoto akipewa chakula na mzazi, because ninio sote hatuko sawa, hatufanani mifuko yetu. Maybe mimi naweza kupika chakula na nipatie mtoto wangu abebe lunch. Mtoto akibeba chakula lunch kinamwagwa, alipe 1000. So waangalie watu waweke chakula kiwe kiwango cha chini ili kila mmoja aweze kukula shuleni. Kila mtoto akule shuleni. Kwa sababu ya nini? Kuna wengine hata alilala njaa jana na anaona wenzake wanakula na mzazi hana uwezo. Kwa hivyo tunataka equality na pesa ipunguzwe iwe level. Kama ni per day lunch wanaweza kulipa 30 shillings.
Komiti ambayo iko hapa hawana watoto shuleni. Huyu treasurer iko hapa hana mtoto shuleni. Na anafanya nini hapa shuleni? Kile kitu tunasema aondoke. Huyu ni treasurer, huyu ni headmaster, huyu ni mdogo wake, hii ni kamati yake ya Mwamunga. Ndio maana mnaona shida imetokea, kwa sababu wanakaa wanapanga mambo yao kwa ofisi, wanapatia wazazi nini? Pesa za juu zile wanataka. Sasa hii mkiona watu wamenona matumbo hapa, mtu anakuja akiwa mwembamba, anakuja kunonea hapa Mwamunga.
Tena ya jikoni. Unashindwa hii nani ana supply chakula ya shule? Kwa sababu hatujaitwa kukuwa na mkutano kujua kwamba hii tenda imepeanwa hivi, kukafanywa watu waka apply wakapata tenda. Kama si yeye ambaye ana supply kulingana na madai yetu, basi atuambie ni nani ana supply, kwa sababu sisi tunasema yeye ndiye ana supply. Kama si yeye, atuambie ni nani ana supply hiyo chakula na aliitisha tenda siku gani, who apply for the tender, tujue. Ndio tujue kama madai yetu ni ya kweli ama si ya kweli. Na kama tunasema kwamba kama akoshiwa kwamba hiyo choo ni ya 400,000, basi alete receipt za kuonyesha kwamba kweli nimenunua simiti milioni 2 ama 100,000, nikanunua rangi shilingi 50,000, ili kuwa na accountability.
Mimi nimekuja kuongea swala la choo. Hiyo choo mimi nimeiendea choo. Hiyo choo inasemekana 400,000. Nimeendea hiyo choo, hiyo choo. Watoto wangu wameendea hiyo choo. Anasema amejenga na 400,000. Kivipi? Choo ilikuwa mimi nikisoma nimeenda hiyo choo, hiyo choo nimeienda. Kwa nini inasemekana? Nimeisomea hapa mimi. Nimeikuta. Na yeye amekuja juzi anasemaje amejenga na elfu na 400,000. Pesa zetu ziko wapi?
Nasema the PA has existed since 2013 to date, having been there for more than 2 terms of 3 years each. This is unconstitutional according to the Education Act.
Yes.
The head teacher recycles and retains his preferred parents in the parents' representative and board of management membership without consultation with class or school parents' consent. To fulfill the following conditions. Conditions zetu ni 1, transfer the head teacher within 14 days from the reception of this letter. Constitute a fresh parents' association with immediate effect.
Yes.
Transfer of Mr. Kaboko as soon as possible.
Yes.
Do away with the accounts clerk summarily.
Yes.
Ndio kauli za wazazi wa Mwamunga Primary hapa katika kaunti ya Taita Taveta, wakiwa wanaelekezea kauli zao kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba shughuli za masomo zinaendelea kama kawaida, na vile vile pia baadhi ya lalama zao zimeweza kusikizwa ili kuimarisha kiwango cha elimu katika shule hii.